Watu wa mjini wanasema hivi eti Hamisa Mobetto amefanya surgery, yes, ya kifua. I don't know if ya kifua pia wanasema, lakini ili eneo la nyuma ile kidogo kaweka kama dondola, kiuno chembamba, alafu kijijungu fulani hivi cha kwenda. So Hamisa aliweka post kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika hajafuata makalio, amekipenda kifua, which is ni kauli ya Zuchu hiyo. Sasa huyu dada yake Diamond Platnumz ndo amekuja kuandika maneno ambayo sasa watu ndo kama wamepiga hesabu like Esma, mbona kama unamsema wifi yako tena? Anasema jamani, wadada mkifanya surgery mkumbuke kufanya na laser scar remover. Maana wanaume zenu wanalalamika huku kwamba chumbani mnaonekana kama majambazi na mialama ya visu. Patamu hapo bana. Sasa watu wanasema sasa huyu anamsema nani? Mbona kama Hamisa ndo anayesemwa hapa? Na kama ni Hamisa anayesemwa, ina maana Diamond bado anakutana na Hamisa. Exactly. Na mimi nimewaza hivyo hivyo. Karibu sana. Ni E-Trending ya Rick Media. Sarafina Jel always. I got your point. Kwamba unataka story zote zinazo trend kwenye burudani. So nakupa kile unachokitaka. Niko hapa na Webline Computers. Hawa wanauza na printers pia za aina zote. So make sure unawacheck 0754 20 50 20. Wacheki. Waambie taarifa njema nimeitoa Rick Media. Sasa bana, kwenye Insta story Esma Platnumz aliandika hivi. Si nimekusomea alichokiandika Hamisa Mobetto kwenye posti yake siku kadhaa zilizopita kwamba hajafuata makalio, amekipenda kifua. Alafu na kijungu kidogo akakibinua. Watu wakasema huyu mama huyu analeta mabalaa. So Esma akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika maneno yanayosomeka hivi kwenye Insta story pale: jamani wadada, mkifanya surgery mkumbuke na kufanya laser scar remover, maana wanaume zenu wanalalamika huku kwamba chumbani wanawaona kama majambazi na mialama ya visu. Sio mtulingishie tu sisi mkipiga picha na wapenzi wenu waone raha huko. Ni ushauri tu, msini mind. Watu wanasema Esma, mbona kama wewe yani mbona kama unang'ata tu upulizi hiyo vibaya hiyo, puliza hata kidogo. Sijui nacheka nini, lakini wadada waliofanya surgery nchini kwetu ni wengi sana. And of course wanajulikana, yani kwa sababu wengi wao tumewaona kwenye spotlight kwa muda mrefu. So unapoona mabadiliko yake unagundua kabisa something is going on. Hamisa ni moja kati ya wadada ambao wanahusishwa na kufanya surgery. Na watu wanasema mwanaume ambaye anaweza labda akawa na story na Esma kuhusiana labda na okay, aseme exactly kwamba nilifanya hivi na hivi, lakini si atasema tu yule mwanamke ana mialama lelelelelele la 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 la. Anaweza kawa Diamond, though sijasema ni Diamond aliyesema. Nimeongea polepole ili tuelewane, ila nimesema kuna uwezekano labda Diamond ndo akawa amepiga hizo story, pengine asimwambie Esma, akawa anawaambia wanaume wenzake, alafu zikamfikia Esma kupitia hao wanaume wengine. Au wanaume ambao ni wa WCB actually, yani ni timu ile ile ya Wasafi, unajua eh? So I don't know, lakini watu wanahusisha kwamba hiki alichokisema Esma anamsema wifi yake. Wifi si ana mtoto wao, sinichukulie vibaya. Anamsema huyu mama wa anti yake, mama si mama wa Dylan. So Dylan si babake ni Diamond, Diamond dada yake ni Esma. Esma it's supposed to be auntie. Yeah. I don't know, lakini wewe unafikiria kweli anamsema Hamisa eti kwa sababu alipost vile hajafuata makalio amekipenda kifua? Mimi nami nitakuwa naongea sana. Acha niende zangu. Bana, drop your comment there. Bye bye.